Somo linasema mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ni somo lenye kichwa ambacho ni kama kieleweki fulani, lakini Mungu anataka azungumze na wewe kupitia kichwa hicho hicho cha somo, aweze kusema na moyo wako, aweze kusema na maisha yako. Kwa nitakuwa nikifundisha na Mungu ametupa muda wa kutosha kabisa ambao nitakuwa nikifundisha somo hili. Mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Maandiko yetu ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 hadi ule mstari wa 28. Na kama nilivyosema ni maandiko ambayo ni ya kawaida, tumeyazoea na huwa tunayasoma mara kwa mara, lakini hapo ndipo Mungu anapotaka kusema juu ya mtu aliyeumbwa kwa mfano wake. Juu ya mtu aliyeumbwa kwa mfano wake. Kwa kila mmoja nenda hapo, na yule ambaye unaweza ukafuatilia hapo kwenye skrini, kwa hapo imeandikwa. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Ehe. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ehe. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo maandiko haya yanakupa picha ya mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kwa nini Mungu hajasema mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu? Anatumia mtu kwa sababu kuna kitu Mungu anataka ufahamu, na kuna jambo Mungu anataka leo ung'amue katika nafsi yako ya kwamba kuna kitu kikubwa Mungu amekupa katika namna ya kuumbwa kwako. Kwa hiyo vile Mungu alivyokuwa na kuumba, kuna mambo aliyatengeneza pamoja na wewe. Na vile Mungu alivyokuweka, kuna vitu Mungu aliviasisi pamoja na wewe. Kwa hiyo wewe ni picha kamili ya uwepo wa Mungu katika dunia. Na Mungu anataka uweze kutambua mambo kadhaa ambayo yatakusaidia sana unapokaa na ukajua mimi ni mtu ambaye nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, nina mambo ya kuzingatia ninapoendelea kutembea katika dunia hii. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake ili afanyaje? Ili atawale. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake ili afanyaje? Atawale. Kwa hiyo kama leo ngaliulizwa kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu ili atawale. Kwa anamfanya mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, lengo kubwa wakatawale. Kwa lugha nyingine ungeweza kupigia mstari neno wakatawale. Kwa hiyo moja ya purpose kubwa kabisa ya mwanadamu kuumbwa ni kwamba Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake ili atawale. Bwana asifiwe sana. Ili atawale. Hasa huyu mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu ameumbwa akiwa na nini? Kuna vitu gani ameambatana navyo? Ndio somo letu limelenga hapo. Kiini cha somo letu ni hapo kwamba yani huyu mwanadamu ambaye Mungu amemuumba ana vitu gani ndani yake? Aliumbwa na nini? Ana mambo gani ambayo Mungu ameyaweka kwake na anayaangalia kila siku? Kwa hiyo somo hili la leo litakusaidia sana ukilielewa katika maisha yako. Bwana Yesu sana. Jambo la kwanza katika hili somo ambalo unaenda kujifunza, mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Jambo la kwanza, aliumbwa na uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, cha kwanza aliumbwa na uhuru wa kuchagua. Ni zawadi ya pekee sana ambayo Mungu amekupa, uwezo wa kuchagua. Torati 30:19. Torati 30:16, 19, Mungu alikuwa anazungumza kwa habari ya uhuru wa mwanadamu alionao juu ya kuchagua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Somo hili litakuwa ni gumu kulielewa, lakini utalielewa tu. Utalielewa tu. Kwa hiyo mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, cha kwanza aliumbwa na uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo Mungu alikusudia mwanadamu awe mwenye maamuzi yake ya kuchagua. Wewe kama wewe umeumbwa na uwezo wako wa kuchagua. Yaani ndani yako una hiyo neema, umepewa uwezo wa kuchagua. Na hiki kinaenda mbali zaidi, kinakupa hata uwezo wa kuyachagua maisha yako yaweje. Unataka maisha yako yawe mazuri ama unataka maisha yako yawe mabaya? Uwezo wa kuchagua Mungu alikupa wewe mwanadamu aliyekuumba kwa mfano wake. Naomba niwekee hapo kitabu cha Torati 30:19. Anasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Wewe na uzao wako. Kwa hiyo unaona Mungu anamuumba mwanadamu ambaye anampa uwezo wa kufanya machaguo. Ana uwezo wa kuchagulia maisha yake, ana uwezo wa kuchagua mawazo yake, ana uwezo wa kuchagua namna gani ajiweke, ana uwezo wa kuchagua muonekano wake kwenye dunia. Kwa hiyo Mungu aliyekuumba alikuumba kwa mfano wake, alikuumba utawale, lakini alikuumba ukiwa na nafasi ya kufanya machaguo ya maisha yako. Chaguo ya maisha yako. Mwisho wa siku unapomaliza miaka yako hapa duniani, hautakuwa na mtu ambaye utamlaumu kwa sababu ya maisha yako. Wewe mwenyewe kwa namna ulivyo, kwa sababu ya uwezo uliopewa kuchagua, Mungu atakudai kama alivyokupa nafasi ile ya kuchagua. Mungu alimpa vivyo hivyo Ibilisi katika nafasi hiyo hiyo ya maamuzi, na Ibilisi akachagua kuwa Ibilisi. Lakini Mungu alimuumba kuwa mtu mzuri, alimuumba kuwa chombo kizuri, lakini mwisho wa siku alichagua kuwa chombo kibaya na akaishia pabaya. Kwa hiyo Mungu amekuumba na kitu kinachoitwa utashi. Utashi. Na katika huo utashi umeumbwa na nia huru ya kuchagua chochote. Yaani una nia huru. Bwana Yesu sana. Mungu anayezungumzaga na wewe kila siku anazungumza na wewe, ila wewe wakati mwingine kwa sababu haujui una nafasi gani ya maamuzi juu ya maisha yako, kuna mambo mengi sana umeyakosa kwenye maisha na mengine umeyaendea yasiyokuhusu. Badala ya kuchagua mema umejikuta unachagua mabaya. Kwa hiyo katika hii pointi ya umeumbwa na uhuru wa kuchagua, jambo la kwanza, Mungu anataka uchague kumwabudu kwa upendo bila kulazimishwa. Hakuna siku ambayo Mungu anakuja kufunge mkanda umwabudu. Mungu anataka wewe mwenyewe kwa jinsi ambavyo unamtambua ya kwamba ni Mungu aliyekuumba, umwabudu kwa moyo wako wa upendo, ukusudie kumchagua Mungu. Na ndio maana siku anawaumba hawa Adamu na Eva, anapanda katika bustani miti miwili ya kujaribu uhuru wao wa maamuzi, kwamba wana uwezo wa kuchagua kuniabudu ama wana uwezo wa kuchagua kujiabudu wenyewe, wana uwezo wa kuchagua kunitii ama wana uwezo wa kuchagua kutii tamaa zao ama kutii ushawishi wa yule adui shetani. Kwa hiyo Mungu akapanda miti miwili, akapanda mti wa uzima na akapanda mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa lugha nyingine, ulikuwepo mti wa uzima na ulikuwepo mti wa mauti. Kwa nini? Kwa sababu ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulibeba mauti. Na Mungu anaambia siku mkila mtakufa. Maana yake siku mkihusiana na huu mti, madhara yake ni kwamba huu mti sio wa uzima, huu mti ni wa mauti. Na walipokula mauti iliingia katika maisha yao. Kwa hiyo Mungu anataka ufanye maamuzi mwenyewe ya kumtumikia na kumwabudu. Kuabudu ni asili ya kila mtu aliyeumbwa na Mungu. Na kila mmoja ambaye unaweza ukamwona haabudu, sio kwamba haabudu, kila mtu huwa anaabudu, ana ibada zake, ana namna yake anavyohusiana na roho ambazo wakati mwingine ni za giza ama za nuru. Ana mahusiano nazo. Ndio maana sisi tunaagizwa pia na tunakemewa tusiabudu malaika wala tusiwatumikie malaika, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwenye pointi ya kwanza ni kwamba Mungu amekupa uwezo wa uyachague maisha yako, Uchague jinsi gani utaishi na maisha yako, uchague namna gani atakavyokuwa. Namna gani atakavyokuwa. Kwa hiyo sisi tuko kwenye safari ya maisha na tupo kwenye safari ya miaka 10 ambayo Mungu ametupa, ambayo inaanza mwaka huu, imeshaanza 2025 na tunamaliza 2035. Kwa hiyo kila mmoja ajue katika safari yake ya kusafiri kwenye maono yake, yale ambayo Mungu ameyaweka mbele yake, ana uwezo wa kuyachagua ama ana uwezo wa kuyakataa. Kwa hiyo maisha yako hayawi bora bila kuanza kuchagua mwanzo. Kwa hiyo leo unachagua nini? Mungu anasema nimekuwekea uzima, nimekuwekea mauti, nimekuwekea baraka, nimekuwekea laana, lakini chagua. Na mimi nakushauri kama Mungu, chagua baraka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatamani maisha ya mtoto wake yawe mazuri, maisha ya mtoto wake yasiwe mabaya. Kwa hiyo Mungu aliyekuumba kwa mfano wake, alikuumba uwe na utashi, alikuumba uwe na uwezo wa kuchagua maisha yako. Na unachagua maisha yako kwa kufuata maelekezo ya Mungu, kwa kufuata neno la Mungu. Kile Mungu anasema, kile Mungu anakuelekeza, lazima ukishike na ukizingatie. Na tatu, katika pointi ya kwanza ni kwamba Mungu amekupa uwezo wa kuchagua umilele wako. Baada ya maisha hapa duniani unaelekea wapi? Na Bwana ameshakwambia taarifa zake kwamba baada ya hapa duniani kuna mambo mawili tu. Kuna kwenda mbinguni kwenye uzima wa milele ambao una raha, una amani, na kuna kwenda motoni ambako kule kwenye moto kuna mateso, kuna dhiki, kuna kila udhia na kuna kila vilio. Na anasema kuna vilio na kusaga meno. Na kula anakwambia moto wa kula uzimiki. Lakini mwenye uwezo wa kuchagua ni mwanadamu na mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliyekuumba anatamani sana aone ukitumia nafasi yako ya maamuzi kuchagua baraka zako na kuchagua maisha yako mema na kuchagua kuwa mtawala katika dunia, sio mtawaliwa katika dunia. Wengi sana tunaishi maisha ambayo mbele yetu tutatawaliwa, mbele yetu tutatumikishwa, lakini si mpango wa Mungu mtoto wake atumikishwe, hapana. Ila mtoto wa Mungu anaweza akatamani na akachagua kutumikishwa, kwamba mimi zile baraka ambazo Mungu amezinena, yale mema ambayo Mungu ameyanena hayanihusu tena. Kwa hiyo mtu anaweza akachagua kwenda katika mateso ya maisha yake kwa sababu tu ameamua kuchagua hivyo. Unapopita leo katika dunia hii, lazima ujue kabisa kwamba dunia ina safari yake, na dunia ina mipangilio yake, na dunia ina taratibu zake. Na Kristo anapokuacha katika dunia, anawaambia kabisa na kutangaza kwamba toka enzi za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hao wenye nguvu ni watu ambao wanajua kuitumia nafasi yao ya maamuzi. Wana uwezo wa kuamua kinyume cha mazingira, wana uwezo wa kuamua kinyume cha mipango ya watu wengine, wana uwezo wa kuamua kinyume cha maneno ya watu, wana uwezo wa kuamua kinyume cha hali na mazingira, ili waweze kufikia la Mungu na waweze kulishangilia la Mungu. Kwa hiyo katika maisha yako usipoteze nafasi yako ya kufanya maamuzi juu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Unapopoteza nafasi ya kufanya maamuzi juu ya maisha yako, umechagua utumwa. Na kila aliyechagua utumwa hayuko huru kwenye maisha yake. Kwa hiyo una uwezo wa kuchagua umilele wako kwa sababu Mungu amekuwekea hayo katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pointi ya pili, mwanadamu au mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, jambo la pili, aliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Yaani moja ya kusudi kubwa ambalo Mungu alikuumba hapa duniani ili umwabudu. Kwa hiyo ifike sehemu ibada isiwe option, isiwe kitu kama mbadala. Ibada iwe lazima kwenye maisha yako. Kwa sababu unapokosa ibada umekosa uzima wako. Unapokosa ibada umekosa mambo ambayo ni ya msingi katika utu wako wa ndani. Na unapokosa ibada unakuwa mfu, kwa sababu Mungu hayupo kwa watu wasioabudu. Mungu anatembea na mtu ambaye anaabudu. Bwana asifiwe sana. Lazima nawe katika maisha yako ujue kabisa kwamba Mungu alikuumba kwa mfano wake ili umwabudu. Kwa alikushirikisha hali ya namna alivyo. Lengo kubwa la Mungu ilikuwa wewe uweze kuabudu.
Sasa wengi sana ibada sio kipaumbele chao. Wengi sana ibada imefika sehemu, yani ibada haina umuhimu kwenye maisha yao, lakini ibada ni kipaumbele chako cha kwanza. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Biblia inakwambia kwa habari ya utafute kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine yote unazidishiwa. Kwa hiyo kutafuta kwanza ibada katika maisha ni jambo la msingi. Kwa anaposema tafuteni kwanza ufalme, maana yake tafuteni kwanza kuwa na ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa ibada inamkamilisha mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na huyu mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu afikie lengo la Mungu la kumuumba ambalo ni kutawala. Mungu hajawa na lengo la kukuumba ili si ufanye vitu gani. Vingine vyote vinakuja katika namna ambavyo utaendelea kutimiliza la kwanza. Ambalo jambo la kwanza la Mungu ni wewe utawale. Sasa swali la kujiuliza hapo ulipokaa ni kwamba wewe ni mtawala ama wewe unatawaliwa? Na ukijikuta unatawaliwa sio kosa lako. Ukijikuta mazingira yako upo kwenye utumwa sio kosa lako. Lakini kwa nini? Ni hali ambayo inabidi uchague kuiondoka. Na unaiondokaje? Wagalatia 4 inatupa jibu. Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka tuweke pale maandiko hayo ili tuyasome. Kwa hiyo wewe kama mwanadamu lazima ujue umebebeshwa utawala, na ule utawala uko ndani yako, lakini kuna kitu kinazuia usiweze kutawala. Bwana asifiwe sana. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mwakili na watunzaji hadi wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Bwana asifiwe sana. Nataka katika hili somo nielewe, kwa sababu usiponifuata ukanielewa vizuri litakupita hili somo. Yaani utaona leo katika mambo ambayo tumesha kufundishwa yasiyokuwa ya kawaida na ibada haijanigusa ni ibada ya leo. Lakini kaa katika mkao wa kuguswa na ibada ya leo. Bwana asifiwe sana. Mgeukie mwenzako mwambie kaa katika mkao wa kuguswa na ibada ya leo. Mgeukie tena mwambie kaa katika mkao wa kuguswa na ibada ya leo. Maana kuna watu hapa tayari wameshaanza kuwaza bora tu yani nisingekuja ibadani. Umekuja ibadani kwa kusudi. Bwana asifiwe sana. Umekuja ibadani kwa kusudi. Kwa hiyo kumbe lengo la Mungu la kukuumba kwa mfano wake ni wewe utawale. Na kitu ambacho kinakufanya usitawale ni utoto. Sasa utoto katika ulimwengu wa roho sio kwamba unaendana na umri wa mtu. Mtu anaweza akawa mtu mzima kabisa, na wakati mwingine mpaka ana mvi kabisa, lakini katika ulimwengu wa roho ni mtoto. Na huyu mtoto kwa sababu tu Mungu amemwita kuwa mrithi wake, anashindwa kumilikisha hali ya utawala kwa sababu bado ndani yake kuna uchanga mkubwa, kuna utoto mkubwa. Bado kwenye usemi wake kuna utoto mkubwa. Bado hawezi kusimama na akayakiri mambo ya mbinguni, akakiri uwezesho wa Mungu, kwa sababu ni mtoto mchanga. Na mtoto mchanga siku zote ni wa kulialia. Hana maamuzi yake. Anapotaka kuita msaada analia, kwa sababu hiyo ndio hali yake. Anapotaka asaidiwe chochote atalia, kwa sababu hiyo ndio hali yake. Na kanisa la leo kuna watu ambao hawataki kuacha utoto katika ulimwengu wa roho. Wanataka waandamane na utoto, na ule utoto umewanyima fursa ya Mungu kuamini na kuwakabidhi mambo yao. Bwana asifiwe sana. Ndio hao ambao unakuta mtoto wa Mungu yaani yuko tayari aende tu, yani aende tu akaombeombewe tu, aende tu akatafute tafute maombezi. Mtoto wa Mungu aliye mtu mzima, Biblia inasema ana uwezo wa kula mifupa. Ifike sehemu kama muamini uwe na uwezo wa kuiamuru mazingira yako mwenyewe ya kutii na yaende unavyotaka. Usiwe mtu wa kutafuta namna ya kusaidiwa tu. Yaani Mungu amekupaka mafuta kama alivyompaka mafuta mchungaji wako.
Bwana asifiwe sana. Na ndani yako na nafasi ya maamuzi, ndani yako na nafasi ya kutabiri makubwa, ndani yako na nafasi ya kubishia mazingira. Uwe kama Daudi ambaye tumejifunza siku kadhaa ya kwamba Daudi alisimama akamzingatia Mungu. Anakutana Goliati, Goliati jitu na kadaudi kadogo, lakini kadaudi kanajua naliumbwa kwa mfano wa Mungu na ndani yangu upo utawala, na huyu ambaye amesimama mbele yangu hataweza kusimama mbele yangu. Ili Mungu akufikisha nako kupeleka, lazima akili yako iweze kuwa pevu. Bwana asifiwe sana. Ifike sehemu akili yako ikomae. Na mtu ambaye akili yake imekomaa ndiye Mungu anamwamini na kummilikisha makubwa. Yaani uko hapo unatia huruma kwa sababu Mungu hajakuamini bado. Na mbaya zaidi ni kwamba yani katika kukua katika ulimwengu wa roho hatukui kwa kupiga vyuma. Yaani unasema naenda gym, gym kwani nataka niache utoto. Unaweza ukaenda gym na bado ukawa mtoto. Bwana asifiwe sana. Yaani unaweza ukafanya mambo yote ambayo unafikiria unaweza ukayafanya, lakini bado unaweza ukaendelea kuwa mtoto. Kwa hiyo Mungu anataka wewe uliyeumbwa kwa mfano wake uirudie asili yako ya utawala. Bwana asifiwe sana. Uliumbwa kutawala. Na anza kuiangalia mazingira yako ili usichelewe, kwa sababu Mungu atakapokuwa amekusimamisha mbele ya haki, moja ya kitu ambacho atakudai ni kwamba ulitumiaje neema niliyokupa ya kuitawala dunia? Uliwezaje kuwa na ushawishi kwenye dunia? Uliwezaje kuwa na ushawishi kwenye kanisa? Uliwezaje kuwa na ushawishi kwenye jamii yako? Uliwezaje kuwa na ushawishi kwa jirani yako? Kwa hiyo watu wa Mungu, tusifike sehemu tukabweteka kwa sababu tu tunalindwa na nguvu za Mungu na tuna nguvu kinyume cha mapepo. Mapepo si hoja. Bwana asifiwe sana. Wala mbinguni hakuna CV ya mapepo kwamba Bwana angalia mapepo alivyokuwa anapiga kelele, nilikuwa na moto usio kwa kawaida. Sema ulikuwa na moto usio kwa kawaida, angalia maisha yako ulivyokuwa. Ulifanya nini kwenye dunia? Uliletea dunia ladha gani? Ulikuwa tuna makelele duniani, lakini hakuna kitu cha maana ambacho ulikifanya. Lakini kila aliyeko hapa leo na ambaye anasikiliza somo hili ya kwamba Bwana ana ajenda kubwa na wewe kuliko ulivyo hapo, kuliko ulivyokaa hapo, kwa sababu Bwana toka na kuumba alikuumba uweze kutawala. Bwana asifiwe sana. Haukuumba uweze kuwa mtumwa wa watu, uliumba uweze kutawala. Na ninataka uamshe hali ya utawala, kwa sababu wewe ni mtu ambaye uliumbwa kwa mfano wa Bwana, na huyu Mungu aliyekuumba alikuumba utawale kwa niaba yake. Kuna mambo Mungu aweza akafanya kwenye dunia bila mtu, na mtu ambaye Mungu amemchagua ni wewe. Na wewe lazima ukae kwenye nafasi yako ili Mungu ajitukuze sana kwenye ulimwengu huu ambao ulimwengu huu unaenda kukosa matumaini kabisa. Haleluya pendwa. Tuko pamoja. Kwa jambo la pili nimesema uliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kipengele cha kwanza hapo, Mungu aliumba kila mtu amwabudu yeye. Ndio maana toka kuumbwa kwa ulimwengu Mungu aliweka ile miti miwili kama nilivyosema, mwanadamu aweze kufanya uamuzi wa kumchagua Mungu. Kwa hiyo kumchagua Mungu ni maamuzi ya mtu, anafanya mwenyewe. Ndio maana hata unaposhuhudia watu hatuwalazimishi. Kwa nini? Kwa sababu wokovu ni wa mtu, amsikie Mungu, asikie taarifa za Mungu na azipokee kwenye moyo wake. Na akishazipokea kwenye moyo wake atembee nazo, afike nazo pale ambapo Mungu anataka mfikishe. Kwa hiyo mtu anapomwamini Kristo Yesu anaanza mwanzo wa safari yake, na anapoanza mwanzo wa safari yake anatembea akikua na kukuzwa na Mungu ili aweze kufikia mamlaka kamili ya kimungu. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu ndani ya mwamini huyu inakuwa siku baada ya siku. Kwa kadri mtu anavyozoea kutumiwa, kwa kadri mtu anavyozoea kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu anaanza kumwamini mtu kwa sababu huyu mtu ana bidii katika kumjua Mungu. Na ibada nzuri ni ile ambayo inatokana na ufahamu mzuri katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mathayo 6:33, naomba niwekee hapo. Mathayo 6:33. Naomba tufungue hapo. Mathayo 6:33.
Uliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Na unapochezea nafasi yako ya kumwabudu Mungu, unachezea nafasi yako ya maisha. Anasema, bali utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, mtu ambaye Bwana alimuumba kwa mfano wake, anapokuwa wa ibada, Bwana anamletea yote. Bwana asifiwe sana. Kwa nini unakosa mengi sana? Kwa sababu Mungu mtumikii. Mungu mtumikii. Na Mungu anataka mtu anayemtumikia. Mtu anayemtumikia. Unajua, kujua siri za Mungu ni kitu kinachohitaji sana bidii yako binafsi na Mungu. Ili Mungu akuonyeshe mambo makubwa ambayo hajamuonyesha mwingine, inahitaji sana bidii yako na Mungu. Namna ambavyo una uwezo wa kujidhabihu, kumtafuta Mungu binafsi, kwa sababu ibada sio tu hii, ibada ipo inayoendelea zaidi kwenye moyo wa mtu, na ndani ya moyo wa mtu iko madhabahu halisi ambayo Bwana hukutana mtu yule, anazungumza naye, anamwelekeza, anamshuhudia ya kwamba umenikosea, umekula zaka, hujatoa sadaka, hujashuhudia, hujaamka kuomba, na yule mtu anaendelea kufanywa mpya siku kwa siku, na anaendelea kumfanania Kristo, na Kristo anampa mamlaka kamili ya kutawala dunia. Bwana asifiwe sana. Wewe hapo na nini mpaka Mungu akupe mamlaka ya kutawala dunia? Una kitu gani? Una ziada gani? Kwa hiyo Mungu katika ile somo anataka ujue uliumbwa kwa kusudi lake, na uliumbwa kama mtawala, na anataka ziada kwenye maisha yako. Mungu anaangalia ziada. Anatamani kuona mtu ambaye anaenda extra mile, anamtafuta Mungu kwa bidii, anamtafuta Mungu kwa bidii. Na ndio maana nakwambia katika Mithali 8:17, ninawapenda wale wanipendao, lakini na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo kumbe Bwana hahitaji tu kutafutwa, anahitaji ziada, bidii. Bidii. Kwa hiyo umeokoka, umechaguliwa na Mungu, ni kweli ni mwana wa Mungu, lakini kwa nini Mungu haumuoni kwenye maisha yako? Kwa nini Mungu hayupo halisi kwenye maisha yako? Ni kwa sababu umesahau ni namna gani uliumbwa ili uweze kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwabudu Mungu moyoni mwako. Mwabudu Mungu kwenye akili yako. Mwabudu Mungu nafsini mwako. Bwana awe Bwana nyakati zote za maisha yako, na ndipo Mungu atakapogeuza kabisa maisha yako na kukufanya uwe mtu mwingine. Kazi ya Mungu anatugeuza, anatubadili, tunakuwa wengine. Leo uko hapo hauna uwezo wote, lakini Mungu amekupa kitu na unaona kitu ndani yako, lakini huna uwezo wa kukifanikisha kile kitu. Kwa sababu gani? Bado mdogo. Bado mdogo. Na udogo wetu unapimwa katika uwezo wa kumfahamu Mungu. Unamfahamuje Mungu? Kuna mtu ambaye leo hapa ni mdogo, lakini anamfahamu Mungu na anaendelea kujengeka, anaendelea kuimarishwa, anaendelea kutengenezwa, na hatimaye iko siku anasimama kwenye nafasi ya maamuzi. Na utakuwa ukishangaa kwamba imekuwaje huyu jamaa tulisoma naye? Ulipokuwa umesoma naye, baada ya hapo wewe uliendelea na maisha ya kawaida, na yeye aliendelea kulipa gharama ya matengenezo siku kwa siku, aliendelea kujiboresha, aliendelea kutafuta maarifa, aliendelea kujiendeleza. Wakati wewe unaendelea kawaida, baadaye anakuja kutawala. Kuja utawala. Kwa hiyo tupo kwenye safari ambayo kila mmoja nataka sana iandikwe kwenye moyo wako ya kwamba na safari ambayo Mungu amenipa na inatakiwa nifike na nikamshuhudie Mungu na niwe mtu ambaye ni shahidi ya uwepo wa Mungu, kwamba Bwana akisema anatenda. Haleluya. Hasa wengi sana wanampima Mungu katika mambo ya kawaida ya muda mfupi. Yaani hapa leo kuna mtu ambaye Mungu amempa ndoto kubwa. Na wakati unaanza, Mungu aliamsha hali, aliamsha mpenyo, aliamsha maono ndani yako. Uliona makubwa, ukaamini makubwa. Lakini leo makubwa yale yanayeyuka machoni pako kwa sababu ya mapito. Na kwa nini? Kwa sababu wewe sio mtu unayejiendeleza katika Mungu. Maono yoyote ya kimungu yanahitaji kila siku kunuishwa, yawe mapya kila siku, yawe mapya kila siku, yatengenezwe, mtu aingie kwenye tafakari, amtafute Mungu hata kama yaonekani, lakini Mungu amesemaje? Anasema yanapokawia uyasubiri.
Kwa sababu hayana budi yatatokea, lakini haya mambo ni ya wakati ulioamriwa. Kwa kuna mambo kumbe ni ya wakati ulioamriwa, lakini mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu atayamiliki yote. Haleluya! Wewe ni mchaguliwa wa Mungu, na Mungu aliyekuchagua anataka wewe peke yako uende ukasimamishe kusudi lake katika dunia. Mungu hatembei na watu, Mungu anatembea na mtu. Ndio maana Mungu anaposema mambo makubwa kwa habari ya dunia, anaongea na mtu, anazungumza na mtu. Mungu anapotaka kubadili lolote katika dunia, anatafuta mtu. Na wewe uliyeko hapa, Bwana amekuchagua kama mtu wake katika siku za mwisho, ukaudhihirishe wema wake kwenye giza, ukaambia watu habari za Mungu anayeweza kuokoa, anayeweza kusaidia, anayeweza kuwawezesha. Na Bwana anayeweza kuwawezesha atawawezesha. Bwana asifiwe sana. Lakini leo ukikaa ukajisahau, leo ukikaa ukaridhika na hali yako, ukaridhika na mazingira yako, inafika sehemu ambapo kusudi kubwa la Mungu alilokuumbia kwenye dunia uende ukatawale na kutiisha, hautaweza kulifikia. Jambo la tatu ambalo Mungu anataka kusema na wewe kwenye somo hili ni kwamba uliumbwa ili uweze kutawala na kuongoza. La kwanza, uliumbwa na uhuru wa kuchagua. Pili, uliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Tatu, uliumbwa ili uweze kutawala na kuongoza. Sasa kila kiongozi ana uwezo mkubwa zaidi ya wale wanaongoza. Kwa kumbe Mungu ameweka kwako uwezo mkubwa kuliko wale ambao utakuwa unawaongoza katika dunia hii. Kwa hiyo Mungu anakwambia habari ya wewe kuongoza na habari ya wewe kutawala. Katika Mwanzo tuliosoma 1:26 anasema tumfanye mtu. Bwana asifiwe sana. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Halafu huyo mtu jamani akatawale. Tunawafanya watu ambao wanatakiwa waende wakatawale. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako mwambie hivi, unajijua kama ni mtawala? Muulize, unajielewa kama ni mtawala? Muulize tena, unajielewa kama ni mtawala? Mwambie tena, unajielewa kama ni mtawala? Haya, tusome hapo sasa. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Kwa nini anaanza na umoja, anamalizia na wingi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye ni Mungu wa nafsi. Nafsi. Na utaona siri ambayo Mungu alifanya katika kumuumba mwanadamu aliye ndani ya wanadamu. Yaani ameumbwa mmoja, lakini ndani yake kuna watu. Na wewe hapo ni mmoja, lakini ndani yako kuna watu. Bwana asifiwe sana. Kwani kwa sababu Mungu anapoongea kwa habari ya watu, ataongea na mmoja aliye na watu. Wengine wapo tayari kwenye dunia ambao si ndugu wa damu yako, lakini kuna wengine ambao ni damu yako mwenyewe. Kwa hiyo Bwana anaanza na wewe, anakufanya wewe ili ukatawale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anawaumba hao watu wa Mungu, lakini anamuumba mtu. Tumfanye mtu. Kwa huyo mtu ambaye tunamfanya ndiyo lengo letu, tumfanye huyu mtu lakini akatawale. Akatawale. Kwa anapovia kwenye kutawala anaongeza wingi, kwa sababu hakuna mtu anayefanikisha jambo kubwa akiwa peke yake. Yaani hakuna mtu ambaye leo hii atafanikisha jambo kubwa, liwe la kampuni, liwe la kihuduma, liwe la kinini, pasipo watu. Kwa inapofikia jambo la wewe kwenda kutawala, Mungu amekuungamanisha na watu na Mungu amekuandalia watu. Kwa lazima uwe sahihi, Mungu akupatie watu ambao aliwaandaa kwa ajili yako. Lakini usiwaze katika maisha yako ya kwamba nina ndoto nitaifikia peke yangu. Haipo. Ndoto yoyote ambayo inaenda na nafsi moja ya mtu itaangamia machoni pa mtu. Lakini ndoto yoyote inayofanyiwa mfumo Bwana asifiwe sana, wa watu wengi, ili kila mmoja acontribute chake kwenye hicho kitu ambacho ni ndoto. Huyu mtu anakuja awe mtu mkubwa, anakuja atawale, anakuja ainuliwe, kwa sababu mfumo wa kimungu wa maongezeko upo kwenye watu. Upo kwenye watu, haupo kwenye mtu mmoja. Ukienda peke yako, ukaamua kutembea peke yako, ukaamua watu wakuone juu peke yako, hautaweza kufanikiwa, kwa sababu Mungu anataka uende na watu. Na hata kama utafanikiwa, utafanikiwa kwa kipimo kidogo sana, wakati Mungu alikuwekea mambo makubwa sana. Kuna mtu anaweza akashangilia nimefanikiwa, lakini ndani yake anaona kabisa bado sijafika. Kuna mtu leo ana vitu vingi sana, lakini ndani yake anaona bado sijafika. Na kuna watu kule unafika kijijini unakuta mtu kalizika kabisa na hali yake ya maisha na hana chochote na anawacheka wengine. Nakumbuka kuna kipindi fulani ambapo ulitokeaga msiba wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa walipita kule kijijini kwetu na magari. Watu wa watu tuko pale. Sasa tukaanza kuyachambua yale magari. Linapopita kubwa tunalisifia kwa ukubwa wake. Linapoanza kupita vidogo vidogo vile tunaanza kuvidharau vile vidogo. Tunaviongelesha kwa Kisukuma, kabe taka kundia, yani kakundia. Kwa Kiswahili ni papasi. Mnamjua papasi? Papasi mnamfahamu, marafiki wa ng'ombe. Sasa tulikuwa tukichambua, yani wakipita, yani zikipita gari tunaanza pale, yani tunakadharau kale kagari kana kwamba sisi tuna magari makubwa mno na tumeridhika, tuna furaha zetu, tuna amani yetu, yani hatuna chochote kinachotuuzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kule kijijini watu wameridhika na hali zao, lakini Mungu amekutoa kijijini, amekuleta hapa kwa sababu ana ajenda kubwa na wewe. Bwana asifiwe sana. Ungebaki kijijini ungekuwa wa kijijini na ungeishia level za kijijini. Lakini leo Mungu amekuleta hapa, ana kazi kubwa na wewe. Usiendelee kujifananisha na wale wa kule. Bwana asifiwe sana. Mungu anapotaka kukuendeleza akupeleke level nyingine, anakutoa kwenye mazingira ya kawaida, anakupeleka kwenye mazingira yanayoweza kukutia changamoto. Na ndio maana mtu akitoka hapa leo akaenda kijijini, anaanza kurudi hali yake ya utoto. Anaanza kurudi hali yake ya kawaida. Ile mifumo inamwambia bwana, ulikuwa mbali sana, sasa rudi kawaida. Anaenda kule, hata kama angekuwa headmaster, ukikutana naye, hata kama wewe una duka tu, wewe mbona unasalimiwa shikamo baba? Bwana asifiwe sana. Na yeye ni headmaster kabisa na shule yake pale ya primary, anatoka ni mwalimu mkuu wa shule, lakini mwalimu mkuu wa shule amefanana na mwalimu mkuu wa shule yenyewe, kachoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu anasema na wewe hapo katika mazingira yako, kuna kitu Mungu amekupa kikubwa mno, na lazima ujue kabisa kwamba kama mtu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, uliumbwa utawale na kuongoza. Na hiyo hali ya kutawala na kuongoza ikifa moyoni mwako, huna matumaini tena ya kesho kubwa. Tamani leo Mungu akupeleke mbali. Tamani leo Mungu akuinue, akufikishe sehemu. Tamani leo uwe baraka ya watu. Tamani leo Mungu akuinue sana kupita wengine. Bwana asifiwe sana. Ili ukawe majibu ya wengine. Kwa hiyo Mungu alikuumba kwa mfano wake. Alikuumba kwa mfano wake. Alikupa uwezo wa kuchagua, alikupa uwezo wa kumwabudu, alikupa uwezo wa kutawala na kuongoza wengine. Lazima uishi hivyo na lazima utembee hivyo ili Mungu akufurahie. Kuna watu wanafikiri Mungu anafurahia sana maisha yao wanapokaa kawaida. Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake siku moja, akamwambia, jamani sikilizeni. Mtu mmoja kabaila alitaka kuwa mfalme. Akawaita watumwa wake, akaweka kwao talanta zake. Sehemu nyingine anasema akaweka mafungu ya fedha. Baada hapo akasafiri kwenda kutafuta ufalme. Kwa alipokuwa ameenda kutafuta ufalme, baadaye akarudi ameupata ufalme. Hasa anasema kule aliyowaacha walikuwa hawamtaki awatawale. Kwa sababu gani? Nafikiri alikuwa sio mtu mzuri. Kwa watu wamechukia, hatutaki atutawale, hatutaki atutawale, hatutaki atuongoze. Biblia inasema akarudi ameupata ufalme. Akasema cha kwanza nitieni adui zangu ambao hawakutaka ni watawale, waleteni hapa. Wakaitwa. Na cha pili anataka hesabu kwa watu ambao aliwapa mafungu. Na huo mfano ni mfano halisi wa Yesu na kanisa.
Kwa kumbe Yesu ametuacha duniani, lakini kuna kitu ametupa, na kile kitu alichotupa ni cha utawala. Na lazima katika siku ya mwisho niwaambieni, kwa sababu Yesu alitoa mifano mingi sana ya huo utawala. Atakuja anataka hesabu. Kwa maana nilikupa talanta, umefanyaje? Sasa watu wanajitetea, Bwana niliona nitatenda dhambi, sitaki biashara, sitaki kuanzisha genge, sitaki kuanzisha biashara yoyote, sitaki kazi yoyote, nilikuwa tu hekaluni na kutumikia wewe. Kwa hiyo talanta zote, Bwana niliona sasa nimezifukia, zipo kama ulivyoziacha. Vipawa vyote vya kuponya wagonjwa, vya ushuhudiaje umekaa navyo. Yesu anasikitika, anawaambieni jamani, mchukueni huyu. Bwana asifiwe sana. Mtupeni katika ziwa la moto huko, mtupeni. Kwa kumbe kuna watu ambao tusipokaa vizuri, Mungu kwa vile alivyotupa na kwa sababu atatudai na kwa sababu atatoa hesabu, lazima ujue katika kutoa hesabu utadaiwa uwezo uliokabidhiwa. Kwa sababu Mungu anapokupa vitu anakupa kwa kadri ya uwezo wako. Na wakati mwingine umejipunguza sana kwa sababu ya unavyohusiana na watu wa kawaida. Ifike sehemu mwambie Mungu, mimi ni nani na uliniumba kwa kusudi gani? Kwa sababu kila mmoja kuna kitu kinashuhudia moyoni ya kwamba Bwana amekuita, una kitu ndani. Bwana amekuumba una kitu ndani. Sasa usipokaa vizuri utadaiwa kabisa. Na siku ile Mungu atakapofika ndipo utaelewa kwamba kumbe Mungu ni serious. Kwa sababu wengine kwa kutokuelewa Biblia na maandiko wamejizuilia nafasi ya kuendelea katika maisha yao. Wamejizuilia nafasi ya kukua katika maisha yao. Na Mungu amewaitia kukua na kuongezeka. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu ana kazi kubwa na wewe, na anapokuangalia na kuona bado ni mdogo ambaye huwezi milikishwa urithi. Bwana asifiwe sana. Ufanye nini? Jambo la kwanza, jiendeleze katika maarifa. Kwa hiyo Mungu aliyekuumba kwa mfano wake anataka uzingatie mambo yafuatayo ili aweze kukumilikisha fahari yako, aweze kukumilikisha mambo aliyokupa. Cha kwanza, jiendeleze katika maarifa. Mungu anapoongea na Danieli katika Danieli sura ya 12, anamwambia Danieli, enenda zako kapumzike, lakini wengi wataenda huko na kule na maarifa yataongezeka. Kwa katika siku za mwisho tunaona jinsi ambavyo maarifa yameongezeka. Sasa unatumiaje simu yako kujiendeleza kimaarifa? Kwa sababu ulimwengu ambao tunao, bila kuwa na maarifa sahihi ya kile unakifanya, utatawaliwa kwenye eneo lako la soko. Kuna watu leo wanajiendeleza, wanatafuta kujua Mungu anataka nini, nifanye nini, naposoma hivi saizi nifanye nini. Yaani wanazidi kuangalia dunia inaendaje, mifumo inabadilikaje, na wanajiboresha katika mifumo namna inavyoenda. Wale watu watatawala. Kwa sababu Biblia inasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Mtu ambaye ana bidii kwenye kazi, anasema ataketi pamoja na wakuu, ataketi pamoja na wafalme, hatakuwa miongoni mwa watu wa kawaida. Kwa nini? Ana bidii katika kazi, anatafuta maarifa, anaongeza uwezo wake katika maarifa. Na Mungu anamtaka mtu anayeongeza uwezo wake katika maarifa. Jambo la pili, uwe mtendakazi. Mtumikie Mungu katika huduma, lakini pia fanya kazi kwa kadri Mungu alivyokupa nafasi ya kufanya kazi. Usikae tu, kwa sababu Biblia inakuagiza ya kwamba katika kila kazi mna faida. Mna faida. Mungu anataka ufanye kazi. Usikae ukabweteka ukafikiri utakuwa tu. Mungu anataka ufanye kazi, iwe ni ya kujitolea, iwe ni ya utumishi, iwe ni ya chochote. Bwana anapokuja kutimiliza kusudi la wito wake kwako, atakukuta ukiwa unawajibika, unaendelea na kitu. Mitume 12 wote anawakuta wanaendelea na kitu. Hawa ni wavuvi, hawa ni watoza ushuru, hawa ni akina nani. Anawakuta katika safari zao za maisha ya kawaida wakiwa wanaendelea na ukawaida, lakini katika ukawaida anawatenga kwa ajili ya kusudi kubwa. Na wewe kadhalika, Mungu anayekuandaa anataka sana maisha yako uendelee kufanya kazi. Endelea kusoma, ni kazi. Endelea kufanya biashara, ni kazi. Endelea kutumika, ni kazi. Endelea kufanya mambo ambayo yanakuwajibisha. Usiwe ni mtu wa kukaa tu. Mungu hataki.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, tunza sana utakatifu wako, kwa sababu katika safari ya maisha wengi wanaacha mambo ya kimungu, wanaacha kufikia ndoto zao kwa sababu ya uadui wao na Mungu wao. Unapoendelea katika hii safari, linda sana, chunga sana Bwana Mungu wako asigeuke kuwa adui yako. Angalia sana hilo, tembea nalo sana hilo. Bwana awe rafiki, Mungu awe baba, Mungu awe kiongozi wako, Bwana awe kimbilio lako, tegemeo lako wakati wote, kwa sababu Mungu anamtumia yule aliye pamoja naye. Na Mungu anapotaka kwenda kuimilikisha dunia, akikutumia wewe, anataka uwe mtu wa ushirika na yeye. Angalia sana kuwa mtu wa ushirika na Mungu. Na ushirika na Mungu unajengwa kwa neno la Mungu, unajengwa kwa maombi mengi sana, unajengwa kwa imani na unajengwa kwa huduma. Kwa mambo yote unayafanya, lakini lengo lake ushirika wako na Mungu ukae vizuri. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne, Mungu anataka ujifunze kwa waliokutangulia. Usiwabeze wachungaji wako, usiwabeze mabosi wako kazini, usibeze watu ambao wamekwisha inuliwa na Mungu, wamekwisha fika ambapo hujafika. Tamani kujifunza kwao, kwa sababu watakubeba kwenye mabega yao, na kuna sehemu yao utakanyaga, utavuka walipovuka wao, na utapenya, utafika mbali sana. Kwa hiyo moja kitu ambacho kinamfanikisha sana mtu kwenye safari ya kimungu ni yeye kuamini, kuheshimu, kutambua nafasi za waliotangulia. Wengi waliotimiza kusudi kubwa la Mungu walikuwa chini ya watangulizi wao kwa uaminifu. Joshua mwana wa Nuni, Elisha alikuwa chini ya Eliya. Kwa hao watu wa Mungu ambao utawaona leo tunawasoma katika maandiko, waliweza kufanikiwa sana, waliweza kukaa kwa utulivu kwa wakufunzi wao, wakawa waaminifu. Mungu akatembea nao, Mungu akajidhihirisha, Mungu akafanya mambo makubwa. Kwa hiyo umeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini umeumbwa ufanyaje? Umeumbwa utawale, na ili utawale, endelea kujitengeneza siku kwa siku. Jiweke vizuri. Unapoiendea ndoto yako jiweke vizuri. Unapoendelea kusoma jiweke vizuri. Unapoendelea kutumika jiweke vizuri. Unapoendelea kutafuta maisha jiweke vizuri. Unapoendelea kufanya lolote na chochote jiweke vizuri, kwa sababu Bwana Mungu wako anakuangalia kila siku apate kukupa kitu ambacho amekukusudia katika maisha yako. Hasa wengi akija anakuta utoto, wengi akija anakuta uzembe uzembe, wengi akija anakuta wako serious kwenye ibada, wako serious kwenye mahusiano naye. Kwa hiyo Mungu anawaacha kwa sababu hawajitambui. Uwe miongoni mwao wanaojitambua katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana ana ajenda kubwa na maisha yako. Na wakati mwingine umekaa kama Gideoni, haujui kama una uwezo na nguvu, lakini Bwana anakuambia ondoka kwa uwezo wako huo ukawaongoze taifa. Leo uamke leo, uende ukatawale. Hujaumba kutawaliwa. Haleluya. Bwana hajakuumba uwe mtumwa, amekuumba uwe na watumwa, watu wakutumikie. Wanakutumikia kwa kitu gani? Wanakutumikia kwa kitu gani? Bwana anataka uenee. Haleluya wapendwa. Bwana anataka uongezeke. Bwana anataka ufike mbali, kwa sababu alipokuumba alimaanisha na akakuumba kwa mfano wake, kwa sababu wewe ni chombo chake cha thamani, na anataka ajitambulishe kupitia wewe. Hasa anapokuja anakuta utoto. Mtu anapitia shida moja tu anamwacha Mungu. Mtu anapitia jaribu moja tu anamwacha Mungu. Mtu anapitia kikwazo kimoja tu anamwacha Mungu. Usiwe mtu wa namna hiyo. Uwe mtu ambaye unakabiliana na vikwazo na unasimama kuvimudu vikwazo ili umpendeze baba yako.
Bwana asifiwe sana. Kila mtu ambaye analialia, hey, hey, wewe bado mtoto. Haleluya. Watu wazima wapo kama Ayubu. Wanaelewa, najua mtetezi wangu yu hai. Najua Mungu yu hai. Najua Bwana yu hai. Nataka uzingatie hili, usiangalie muda umeisha, lakini Bwana anataka kuongea. Bwana amekuchagua na anakusudi na wewe. Haleluya. Punga mkono kama umeelewa. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Bwana amekuchagua na Bwana amekupenda. Na Bwana akikupenda anakuangalia sana, anakutafuta sana, anakupeleleza sana. Popote unapotembelea Mungu anakuja karibu yako, anakuambia mwanangu rejea, mwanangu rudi kwenye nafasi yako. Na leo Bwana anakuita tena uweze kurudi kwenye nafasi yako, uweze kurudi tena kwenye nafasi yako. Kuna mahali umeondoka, kuna mahali umepungua.